Pia wajhi wa nne, anna adama wujudi an-nass as-sarih alladhi yubayyin adama mashru'iyyat al-ihtifal al-mawlid kama yaz'umun huwa ad-dalilu bi'ainihi ala adami mashru'iyyatihi. Kule kutokuwa na dalili kama wanavyodai kuwa hakuna dalili nas sarih, tena uitoe ha vizuri kwa sarih ya kuwa haifai kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama wanavyodai wao, ndiyo dalili hiyo hiyo kuwa haifai kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Lianna al-asla fi al-ibadat at-tawaqquf. Tumetaja jana msingi huu muhimu kuwa asli katika ibada ni kuwa mtu afanye nini? Asimama mpaka ije dalili, hatta yaquma ad-dalilu as-sarihu ash-shar'iyyu ala jawaziha, mpaka ije dalili sarih ya sheria kuwa hili jambo la juzu kulifanya ibada, fanyeni. Sisi tusingeswali swala tano za faradhi lau kama si Allah na mtume wake kutuamrisha. Tumeswali kwa sababu Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha. Tusingefunga mwezi wa Ramadhani isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuamrisha. Na ndiyo maana lau kama atatokea mtu leo aseme mimi natoa amri mwezi wa Muharram watu wafunge kama Ramadhani ni faradhi, tutamsikiza mtu? Tukimwambia mwezi wa kufunga
Bismillahirrahmanirrahim. Muabudie asiyekuwa
Ramadhani, nipe dalili sarih inayosema tusifunge Muharram, haitoi. Itoe. Unayo? Watu bid'a bwana, wajinga sana, jahil, sallallahu alaihi wasallam, jahala jahala wallah. Aweza kutumia kanuni ile ile mahali ikamfunga kwengine akawa hana jawabu, hajielewi kabisa. Lakini lau kama mtu huyu angekuja kwa mtu wa sunna angemwambia nini? Hii ni bid'a, wataka kuizua wewe. Wa kullu bid'atin dalala, kila bid'a katika dini ni upotofu, hatukufuati katika hilo. Ama akija khurafi anamwambia unasema mwenyewe mpaka ije dalili sarih sahih sarih inaosema kuwa Muharram si mwezi wa kufunga. Mimi nasema tufunga, wajib kufunga, sisemi ile sunna, wajib kufunga. Ama Safar akatunga yake sasa, mwezi mzima akafunga kama vile mnavyofunga Ramadhani. Kwa kule kutokuwa na dalili sarih kama wanavyodai, basi ndiyo dalili ya kuwa hamna, sababu asli katika ibada ni tawakuf mpaka ije dalili. Kuna maneno mazuri ya Sheikh ulislam Ibn Taymiyyah rahimahullah, na kwa sababu wao pia mashallah wakati maulidi wao mheshimu Sheikh ulislam, wacha tusome maneno yake. Sheikh ulislam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala katika kulieleza hili na kuliweka wazi na kuwa asli katika ibada ni atawaquf, asema hivi: kana Ahmad wa ghayruhu min fuqahai ahli alhadith yaqulun, alikuwa Imam Ahmad na wengineo katika fuqaha wa ahli alhadith wakisema innal asla fil ibadati at-tawqif, asli katika ibada ni mtu kusimama kutofanya, fala yushra'u minha illa ma shara'ahu Allah, kwa hivyo haifai kuweka katika ibada isipokuwa ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiamrisha. Wa illa la, hatukufanya hivyo, dakhalna fi ma'na qawlihi ta'ala, tutaingia katika maana ya kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala inayosema am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'dhan bihi Allah, au hao wana miungu ya kishirikina waliowatungia dini asiyoiruhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi hii maulidi si ni utunzi wa watu? Tena asli ya wale watunzi nani? Ni Mashia Ubaidiyun, kama tulivyotaja katika kikao kilichopita. Hawa ndio walioanzisha jambo hilo la maulidi. Kwa hivyo asli katika ibada ni tawakuf. Tusipofanya hivyo tutaingia katika hii aya. Kisha akasema Sheikh ulislam, wal aadatu al aslu fiha al afu, ama ada, mambo ya ada ya kawaida, asl katika mambo ya ada ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ili jambo amelinyamazia, Kwa asli katika mambo ya ada, na haya tuliyataja jana, ni kuwa yafaa mtu kufanya isipokuwa ikija dalili ya kuharamisha. Fala yuhdharu minha illa ma haramahu Allah, kwa hivyo hatuharamishi katika mambo ya ada isipokuwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha. Wa illa dakhalna fi ma'na qawlihi ta'ala, la sivyo tutaingia katika maana ya kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala anayosema katika surati Yunus aya 59, Qul ara'aytum ma anzala Allahu lakum min rizqin faj'altum minhu haraman wa halala, sema je, mnaonaje zile riziki alizokuteremshieni Allah subhanahu wa ta'ala kisha mkajalia miongoni mwake halali na zingine haramu. Allah akasema qul Allahu adhina lakum, sema je, Allah amekuruhusuni kufanya hivyo? Am ala Allahi taftarun, au mnamzulia uongo Allah subhanahu wa ta'ala tu. Kwa hivyo asli katika ada ni kuwa yajuzu mtu kufanya isipokuwa ikija dalili kimkataza, lakini asli katika ibada haifai mtu kufanya mpaka dalili hii ni ibada, fanyeni. Wa hadhihi qa'idatun 'azimatun nafi'a, na hii ni qaida adhimu yenye manfaa, ihifadhi ndugu yangu Muislamu. Katika kuitabikisha hii qaida, tuchukulie mfano mzuri wa Imam Malik rahimahullah. Al-Imam Malik, Imamu Dar al-Hijra, Sufyan ibn Uyayna rahimahullah asema sami'tu Malik ibn Anas wa atahu rajulun, nilimsikia Malik ibn Anas, al-Imam Malik amejiliwa na bwana mmoja, faqala, akamwambia ya aba Abdillah min aina uhrimu. Yule ni mtu wa Madina, amuuliza al-Imam Malik, ya aba Abdillah, nianze kuhirimia wapi mimi kwa ajili ya ibada yangu ya haji au umra? Alikuwa atakufanya haji au umra, nihirimie wapi? Qala min Dhul Hulaifa, nenda Dhul Hulaifa pale ukahirimie kuanzia pale, min haythu ahrama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pale pale alipohirimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, yule bwana akamwambia Imam Malik hivi, sikilizeni makini hapa, kisha nataka kuwauliza ni nani aliyefanana na Imam Malik, ni sisi ama makhurafi? Pima wewe kwa kichwa chako, kwa hisani zako, sikiliza na hukumu kwa insafu. Ni sisi au makhurafi? Ni nani aliyefanana na Imam Malik katika jambo hili? Al-Imam Malik si Wahabi bwana, sije mkadanganywa kwa kila kitu Wahabi huyo, Wahabi huyo. Jamaa wameshika kweli kweli hapa. Al-Imam Malik huyu bwana amwambia nihirimie kuanzia wapi? Ambaye Dhul Hulaifa, pale alipohirimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, yule bwana akamwambia Imam Malik, inni uridu an uhrima min almasjidi min indi alqabri, mimi nataka kuhirimia kuanzia Masjidi Nabawi, katika kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale nitahirimia kisha nianze ibada yangu. Qala la taf'al fa inni akhsha alayka alfitna, usifanye hivyo, mimi nakuogopea wewe fitna, usifanye hivyo. Sasa si hivi ndio hao mnaowaita mawahabi wawaambia usiongeze bwana, mimi nakuogopea upotofu wewe, nakuogopea fitna, usifanye hivyo. Faqala wa ayu fitnatin fi hadhi, kama vile makhurafi leo, fitna gani bwana? Twasherehekea mazazi ya Mtume sallama, ndo nini bwana? Mtukataza kuna nini kwani? Aha. Jawabu lenu limfanana na huyu bwana. Nawaambia vizuri, angalieni hiki kisa, nani amefanana hao mnaowaita mawahabi na nani amefanana na makhurafi? Utakuta huyu bwana anayejibu amefanana na makhurafi na Imam Malik na amefanana wale mnaowaita mawahabi wanaowakatazeni nyinyi kutoka maana bid'a. Huyu bwana anasema kwani kuna fitna gani katika jambo hili? Innama hiya amyalun aziduha, ni maili chache tunaziongeza bwana, kilomita kadhaa tunaongeza bwana, kuna ubaya gani? Faqala wa ayu fitnatin a'zamu min an tara annaka sabaqta ila fadilatin qassara anha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na fitna gani ni kubwa zaidi kuliko wewe kuona kuwa umetangulia katika ubora ambao amefanya upungufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu kufanya hivyo wewe unaona utapata thawabu zaidi. Lau kama ingelikuwa ni kheri angeanza kufanya hivyo nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kuna fitna kubwa zaidi kuliko wewe kujiona kuwa umejishindia ubora ambao hakuupata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inni sami'tu Allah yaqul, kisha akamwambia mimi nimemsikia Mola wangu Allah akisema, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Watahadhari, watahadhari wale wanaokhalifu amri yake hata moja, an amrihi, amri moja tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, isije ikawapata wao fitna au adhabu chungu yenye kuumiza. Atabikisha kuwa al-aslu fil ibada at-tawaqquf, asli katika ibada ni kusimama, usifanye mpaka uone dalili. Kadhalika katika jawabu juu ya hii shubha, wajhu wa tano kama sikukosea, أن عدم ورود النص الصريح الذي يبين مشروعية الاحتفال بالمولد يدل على عدم جوازه ومشروعيته. Kule kutokuwa na dalili ya wazi mnaosema nyinyi inaweka wazi, afwan, inaweka wazi kujuzu kwa maulidi. Kule kutopatikana nasi ya wazi inaonyesha kujuzu kufanya maulidi ni dalili ya kuwa haifai, ni dalili ya kuwa haijuzu. Walau kana alihtifalu bilmaulidi mashru'an, na lau kama ingelikuwa kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo ambalo la juzu kisheria, la bayanahu Allahu jalla wa ala, angelibainisha Allah jalla wa ala, wala bayanahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na angelibainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala arshada wa hatha alayhi, na wote wawili wangelituongoza katika hilo na kutuhimiza. Faadamu wujudi ad-dalil yadullu ala adami al-mashru'iyya, kule kutokuwa na dalili ni dalili ya kuwa ili jambo halipo, si sawa. Fayabqa ala al-adami hatta yarida an-nass ala al-jawaz, kwa itabakia kuwa hakuna mpaka ije nas iseme lipo. Kwa mwanzo ungejiuliza wewe, kuna dalili? Hakuna. Sasa wewe watakia nini mpaka ije dalili ikwambie fanya? Na hili liko wazi. Kumalizia, ambayo ni hoja inayofuata, man nasu sarih alladhi yuthbit mashru'iyyat al-ihtifal bil mawlid an-nabawi in kana mashru'an. Hebu tuulizeni nyinyi sasa, ni iko wapi ile nas ya wazi inayothibitisha kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa ili jambo lafaa? Fa in kana hunaka ma yuthbitu min al-adilla, ikiwa kuna kile kinachothibitisha hilo jambo katika dalili, fanahnu ala atammi al-isti'dad an naqbala hadha ad-dalil, sisi tuko tayari kabisa kuikubali hii dalili. Hayakum, tuleteeni dalili, sisi tutaifuata. Kwa ikiwa kuna dalili inayothibitisha tutaifuata. Wa in kana la yujadu ma yuthbitu shar'iyatahu, ikiwa hakuna sasa dalili inayothibitisha kuwa hili jambo lafaa kisheria, fala budda an yusallimu liladillati almani'ati min kulli muhdathatin wa bid'a, itabidi wao wajisalimishe, hakuna njia nyingine kujisalimisha katika dalili zinazokataza kila aina ya uzushi unaotia dosari dini yetu. Iwe sawa mtausifu kuwa ni uzushi mzuri au mbaya au nini, lazima mujisalimishe katika hizi dalili zinazokataza uzushi. Na katika hilo nitasoma maneno ya Al-Allama Humud At-Tuwaijiri rahimahullah, mazuri sana. Asema, inna Eid al-Maulid an-Nabawi, hii idi naita idi kwa sababu ya kariri kila mwaka, sherehe ya kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, qad wujida sababuhu fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ahdi ashabihi radhiyallahu anhum, sababu yake ilipatikana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakati wa masahaba wake. Sababu yake ilikuwepo sababu yake. Si ni siku ya kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Bila shaka kila mwaka ilikuwa siku hiyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa masahaba. Walam yujad mani'un yamna'u min fi'lihi, na hakukuwa na kizuizi chochote kinachomzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba wake kutokana na kukifanya kitu hicho. Wa ma'a hadha Lam ya'mur bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa lam yaf'alhu. Sheikh asema na pamoja na hayo hakuamrisha hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hakulifanya. Walam ya'mur bihi ahadun min al-khulafa'i ar-rashidin, wala hakuliamrisha hilo yoyote katika wale makhalifa waongofu, hakuna yoyote aliyesema kuwa mfanye. Walam yaf'aluhu, bali hawakulifanya. Walam yaf'alhu ghayruhum min as-sahabati radhiyallahu anhum, wala haikupita hata katika akili zao masahaba, wala hawakulifanya kabisa. Wakama anna amra an-nabii sallallahu alaihi wasallam wa fi'luhu hujja, kama vile amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kitendo alichokifanya ni hoja. Fakadhalika tarkuhu lishay'i sallallahu alaihi wasallam ma'a wujudi sababihi wa adami al-mani'i min fi'lihi yakunu hujja. Basi kadhalika kuacha kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo pamoja na kuwa sababu yake ilikuwepo na hakuna kizuizi kutokana na kukifanya kitu hicho, pia ni hoja ala annahu ghairu jaiz, kuwa ili jambo halifai, ni hoja hii. Wakadhalika tarku الصحابة رضي الله عنهم للشيء مع وجود سببه وعدم المانع من فعله. Kadhalika kule kuacha kwa masahaba kitu katika dini pamoja na kuwa sababu yake ipo na hakuna kizuizi chochote kutokamana na kufanya kitu hicho, yadullu ala annahu ghairu jaizin, dalili wazi kuwa hili jambo halifai. Wal aslu fi hadha, na asl katika haya qaulu nabii sallallahu alaihi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, mwenye amali yoyote ambayo haiko katika jambo letu hili, katika amri yetu, yani dini yetu hii, basi atarejeshewa mwenyewe. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam lamma suila anil firqati an-najiya man hiya, aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kile kipote kitakachookoka upotofu hapa duniani na adhabu ya Allah kesho akhira, sifa yake kiko vipi? Aliulizwa ili Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Qala ma ana alayhi alyawma wa ashabi, ni vile nilivyo mimi leo na masahaba wangu. Mimi nawauliza Waislamu wenye insafu, wachaneni na wale ambao wasiotaka kuelewa na wako wengi. Na wauliza wale wenye insafu, hebu mtawachorea picha, waangalieni watu wa sunna katika darasa zao. Mwalimu wasomesha, wanafunzi wamekaa wametulia, wasikiliza, waandika faida ukipata, wasikiliza makini, wafaidika. Hivi vikao hivi. Haya, twende kwenye hadhara ya maulidi sasa. Ndani ya msikiti kwa pigwa ngoma jamaa, paka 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 paka, ukiona basi hapa. Na siku hizo wafanye inadi, uja na ngoma nyingi wewe. Haswa mwaka huu bwana, mwaka huu antia fora matwari mwanzo mpaka mwisho, kisha mpaka watoto wapewa. Na vile kuna siku niliwachapa nikamwambia, mbona wale wenye kusponsor wale huwa wao hawapigi matwari, mwapa wale maskini ndio wapiga matwari. Basi mwaka huu wakapewa pia wabebe, hawajui kuyapiga, akiyapiga mkono utakuwa mwekundu ule, hawezi. Lawasha lile lataka sugu. Kuna wenyewe haswa kile kigoma kidogo kile kina wenyewe fulani yule, da, kwa kigoma kidogo yule yuko fiti yule, kwa sababu mkono wake una sugu, paka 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 paka, mkono wapiga piga hivi. Vikao hivi viwili ni kipi kilichofanana na kikao cha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Vile alivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, yani da'wa ilivyokuwa serious, wama huwa bilhazl. Alafu huku aje kumuona mzee bwana, jana mmeona moja mmecheka kweli, subhanallah. Sasa nashindwa nicheke ama niwasikitikie, lakini saa nyingine yachekesha. Jamaa wapiga kitari pale, alafu wanka wacheza, wazee wacheza, alafu mmoja asimama fanya fanya hivi. Wazee mwaibika, mwaibika jamani, hii si dini hii bwana, wallahi si dini bwana. Atafanya oh, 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 alafu arukaruka hivi, mtu mzima warusharusha mikono hivi kama wafanya mabata madogo dogo. Sasa hii balaa gani hii dini? Asiwaambii hii kuwa ati nataka upime wewe, ma ana alayhi alyawma wa ashabi, iko hivi. Hebu fikiria wewe ati Wewe waweza kutasawar Umar Khattab anketi mbele ya masahaba, twende twende, piga twari paka paka, una wazimu wewe, bhisak. Yani hii haitoshi kuwaonyesha kwa hili jambo si dini jamani, haitoshi. Kaa chini ufikirie, wallahi utajicheka hivi nyinyi mnavyocheka na wewe utajicheka. Ah jamaa, hii too much. Yani waweza kuwaguta, wajua guta jitu bitwa zito, kichwa mchunga haelewi, lakini kuna mambo ukikaa chini peke yako ukafikiria, amnifanyi kichwa kabeji, kila nikifunguliwa jani, kila nikifunguliwa jani, haiwezekani. Hii si dini. Kaa chini, fikiria makini. Hivi kurukaruka hivi na kutezateza matwari ndani ya msikiti, fujo, na wengine wapigana zile nai sijui mbinja zile ndani ya msikiti, alafu watu wapiga kelele bwana, hii dini. Alafu ukishaona haya zingatia ma ana alayhi alyawma wa ashabi, vile nilivyo mimi leo na masahaba wangu. Kisha uangalie haona uwaita mawahabi ama hawa wanaopiga kitwari misikitini na kupiga kelele, ni nani ambaye vile alivyo afanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nenda kaangalie, wala hutoona hata siku moja pale popote, katafute vitabu mpaka upigwe na kengeza, hutopata kuwa siku moja ati kina Umar wanketi na kitwari wapige kitwari washerehekea ati mazazi ya Mtume, hutopata hata siku moja. Piga kelele watu cheza cheza. Hii dini ingefika hapa leo? Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik. Pia wajhi wa nne, anna adama wujudi an-nass as-sarih alladhi yubayyin adama mashru'iyyat al-ihtifal al-mawlidi kama yaz'umun huwa ad-dalilu bi'ainihi ala adami mashru'iyyatihi. Kule kutokuwa na dalili kama wanavyodai kuwa hakuna dalili nas sarih, tena uitoe ha vizuri kwa sarih ya kuwa haifai kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama wanavyodai wao, ndiyo dalili hiyo hiyo kuwa haifai kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Lianna al-asla fi al-ibadat at-tawaqquf. Tumetaja jana msingi huu muhimu kuwa asli katika ibada ni kuwa mtu afanye nini? Asimama mpaka ije.